Magoli 1279 kati ya mechi 1363 alizocheza, wastani wa karibu goli moja kila mechi, kulitosha kabisa kwa Pele kuitwa mchezaji bora wa muda wote. Kwa rekodi zake za ajabu, mwaka 2000 FIFA wakamzawadia tuzo kama mchezaji bora wa karne ya 20. Umbo lake kama haliogopeshi hivi. Licha ya ufupi wake, Pele mipira ya hewani alikuwa tishio sana. Uwezo wake wa kutumia miguu yote miwili na ujuzi wake wa kupiga mipira iliyokufa, hakika alikuwa silaha iliyoogopwa na golikipa wengi aliokutana nao. Mfalme huyu wa soka alizaliwa tarehe 23 Oktoba mwaka 1940 nchini Brazil na kupewa jina la Edson Arantes Do Nascimento, jina ambalo watu wengi hawalifahamu. Kutokana na utundu aliokuwa nao toka akiwa mdogo, familia yake walimbatiza jina Diko kama jina la utani, jina ambalo baadaye lilibadilika katika kipindi chake cha masomo. Wakati alipokuwa anasoma, mapenzi yake kwa mmoja golikipa wa timu ya Vasco da Gama kipindi hicho alikwenda kwa jina la Bire yalikuwa makubwa sana, mapenzi ambayo yalilibadilisha jina lake la utani kutoka Diko kwenda Pele. Inasadikika kila alipokuwa akitamka jina la mchezaji yule alikuwa akilikosea, na huo ndio ukawa mwanzo wa yeye kuitwa Pele kama jina la utani, jina ambalo alilichukia sana hapo mwanzo. Lakini jinsi alivyokuwa akilichukia jina hilo ndiyo marafiki zake walizidi kulitumia, hali iliyofanya jina hilo kuwa maarufu zaidi. Kipaji chake kilianza kuonekana kwenye macho ya wengi akiwa na umri mdogo tu, kwani akiwa na miaka 15 Pele alijiunga na timu ya Santos na kuanza soka lake la kulipwa. Pele alionyesha uwezo mkubwa sana, uwezo uliovutia timu nyingi tajiri za Ulaya. Timu nyingi za Ulaya zilipigana vita kupata saini ya mchezaji huyu, vita ambavyo mwaka 1958 klabu ya Inter Milan walivishinda na kusaini mkataba na mchezaji huyo, mkataba ambayo baadaye ulivunjwa baada ya machafuko makubwa ya mashabiki wa Santos nchini Brazil. Miezi 10 baadaye klabu ya Valencia ikaingia makubaliano ya kumsajili mchezaji huyo, makubaliano ambayo yalivunjwa na klabu ya Santos hapo baadaye. Mwaka huo huo wa mwaka 1958 Pele aliwakilisha Brazil katika kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika maisha yake. Uwepo wake katika kombe la dunia ulionyesha mabadiliko makubwa sana katika timu ya Brazil, ambapo Brazil walitoa kombe. Pele alionyesha kiwango kikubwa mno, hali iliyopelekea serikali ya Brazil chini ya Rais Janio Quadros kumtangaza Pele kama hazina ya taifa na kuzuia kabisa usajili wake nje ya nchi ya Brazil. Pele aliweka rekodi nyingi sana enzi za uchezaji wake na nyingi bado hazijavunjwa mpaka leo. Kama ulikuwa hujui, Pele ndiye mchezaji aliyefanikiwa kubeba kombe la dunia mara tatu mpaka hivi sasa, na hii aliifanya mnamo mwaka 1958, 1962 na 1970. Vile vile Pele ndio mchezaji mdogo kufunga hat-trick, yani mabao matatu kwenye mchezo mmoja katika mashindano ya kombe la dunia, na hii aliifanya kwenye mchezo dhidi ya Ufaransa ambapo Brazil ilishinda bao 5-2 mwaka 1958. Vile vile Pele ndiye kinara wa hat-tricks akikaa kileleni kwa jumla ya hat-tricks 92, na hii ni idadi kubwa sana ya hat-tricks kuwahi kurekodiwa. Sasa hizi ni baadhi ya rekodi chache tu ambazo zilimjengea heshima na umaarufu mkubwa katika kila kona na pembe za dunia, umaarufu ambao ulijaribu kutatua mgogoro na vita ya kisiasa nchini Nigeria. Naam, mwaka 1969 makundi mawili yaliyokuwa na ugomvi na kusababisha machafuko makubwa Nigeria yalikubaliana kusimamisha mashambulizi kwa muda wa masaa 48 ili kuweza kumwangalia mtaalamu Pele akicheza kandanda katika nchi hiyo, ambapo Santos walikipiga na moja ya timu maarufu kutoka Lagos katika mchezo wa maonyesho uliofanyika nchini humo. Ni mengi yamefanywa na mkongwe huyu kisiasa, kisoka, ambayo ni magumu kusahaulika. Kutokana na umri kusogea sana, kuanzia mwaka 2012 hali ya kiafya ya Pele ilikuwa ni ya kulegalega, ambapo mwaka 2021 aligundulika na kansa ya utumbo, hali iliyopelekea kufanyiwa upasuaji uliofuatiwa na matibabu mengine kama chemotherapy, matibabu ambayo yalifanywa na yaliendelea kufanywa kwa ajili ya kumweka mkongwe huyu hai. Lakini mnamo tarehe 29 Disemba 2022 uvimbe uliongezeka na baadhi ya organs katika mwili wake zilishindwa kufanya kazi, hali iliyopelekea kifo chake. Wengi walisikitishwa na msiba wa Pele. Superstars, wachezaji, wanasiasa wote walionyesha kusikitishwa kabisa na msiba wa mkongwe huyu, mkongwe ambaye alifanya maajabu katika enzi za uchezaji wake. Hakika dunia haitomsahau, hakika wana Brazil hawatamsahau. Huu ni urithi walioachiwa na huu ni urithi ambao dunia nzima tumeachiwa. RIP Pele.